Kaimu kocha mkuu wa AS Vita ya DR Congo, Raoul Shungu amesema Simba amepata mtu kumsajili aliyekuwa mchezaji wa timu yake Elie Mpanzu ambaye amejiunga na kikosi cha wekundu hao wa Msimbazi kwa mkataba wa miaka 2. Kocha huyo amesema anafahamu uwezo wa Mpanzu kwani anaweza kucheza winga na namba 10 kulingana na matakwa ya kocha, hivyo atasaidia Simba kufika malengo yao. Mchezaji mzuri kabisa, ana uwezo wa kufunga mabao mengi sana na atasaidia. Usimwone umbile lake dogo, swala la mpira mguuni yuko vizuri, alisema Shungu. Ameongeza kuwa Simba amepata mtu wa kusaidiana na waliopo ndani ya timu hiyo na kupata kile ambacho kinatarajiwa kwa mashabiki kuona timu hiyo inapata mataji. Itakumbukwa pia Mpanzu amesajiliwa na Simba kwa mkataba miaka 2 na ataanza kuwatumikia wekundu wa Msimbazi kuanzia dirisha dogo la usajili. Hata hivyo, usajili wake umekuja kwa lengo la kuboresha kikosi cha timu hiyo ambayo kinaendelea kufanya vyema kwenye mechi za ligi kuu ya Tanzania bara kwa maana NBC Premier League, na pia inaelezwa kuwa Simba ipo mbioni kuongeza vyuma vingine vya maana kwa ajili ya michuano ya kimataifa, huku akitazamia haswa kuongeza kwenye upande wa beki na mshambuliaji mwingine wa hatari ya zaidi ya waliopo kwenye kikosi hicho. Nikumbushe pia Mutale amini Elie Mpanzu kumradhi, alienda kwenye majaribio kunako klabu ya Genk ya kule nchini Ubelgiji, lakini isivyo bahati kwake alishindwa kufuzu, na kama mchezaji anaenda mpaka barani Ulaya kufanya majaribio kwa ajili ya kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha timu hizo, maanake ubora wake ni mkubwa sana. Inasemekana tatizo la umri liliweza kuchagiza kwa yeye kukosa nafasi huko, na Simba watanufaika naye, kwa mujibu pia hata Shungu ambaye ameweza kuzungumza hapo kuhusiana na ubora wa mchezaji huyo, na ni wazi ya kwamba Simba ipo kwenye nyakati za kurejesha makali yake, hivyo lazima ikiisha kwamba inapata wachezaji walio bora kwenye kila eneo ili kuifanya klabu hiyo kuwa tishio zaidi. Maoni yako ni kwenye sehemu ya comment section, lakini kumbusha kwamba usahau kusubscribe channel hii. Mimi nakupenda sana, asante kunisikiliza pia.